Naye akiwa anamwangalia Mwakinyo, kila mmoja akimsoma mwenzake jinsi gani anaweza akapata ushindi katika pambano hili. Mambo ni taratibu, mambo ni slow but sure. Tinampay anapeleka ngumi, Mwakinyo anainama chini, anamwangalia, kwa nini umeikwepa hii ngumi? Tinampay anamwangalia Mwakinyo. Mwakinyo mwenye advantage ya urefu dhidi ya Tinampay, bado anamsoma mpinzani wake. Tinampay akiwa yeye anashambulia zaidi, huku Mwakinyo akiwa anasubiri tu kupata mahesabu yake. Tinampay anapiga combination nyingi kwenye tumbo, lakini Mwakinyo akiwa ametulia kwenye kona pale. Na katika hii bado unaona kama kuna maeneo ambayo Mwakinyo anakubali kuachia mapema ambayo anaweza akamchosha Jimmy.
Mwakinyo yuko kwenye condition nzuri sana, yuko fit sana. Kama hangekuwa fit, zile ngumi ambazo amepigwa kwenye tumbo zingemsumbua, zingeweza kumsumbua, lakini anaonekana yuko tayari, anaweza hata kamwachia Tinampay mjaribu kwenye tumbo. Kwa hiyo anajiamini, yuko fiti.
Shambulia kwa muda wote, huku Hassan Mwakinyo akionekana kumsoma na anasukuma ngumi mbili hizo zinafurahisha Watanzania waliokuwa hapa. Amesukuma mbili ambazo zimeenda katika uso wa Tinampay.
Ni bondia mwenye uzoefu sana, mapambano makali, yani mapambano mengi alafu makali, na ni bondia ambaye anaweza akachukua ngumi aina yoyote. Kwa hiyo sio bondia ambaye ni laini. Kwa hiyo Mwakinyo inabidi afanye kazi ya ziada sasa.
Sawa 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 sawa.
Na Mwakinyo inabidi afanye kazi ya ziada, raundi zikiwa zinaongezeka, na bondia huyu Tinampay akiwa anaendelea kuonyesha kwamba yeye sio mchezo mchezo, katoka wapi, na angalia anapobadilisha staili yake, angalia miguu yake inapocheza, jinsi anavyohama sehemu moja, anavyoshambulia, miguu inacheza at the same time, unamwona mikono nayo inabadilika, vitu viwili kwa wakati mmoja.
Sawa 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 sawa.
Matumla, ni nini hiyo?
Kwa kweli kwanza nikiangalia upande wa Mwakinyo kuna ndio japo kuna makocha lakini yani bado sijafurahi sasa, sijafurahi sasa, sijafurahi. Mwakinyo pambano kubwa sana. Pambano kubwa, kwa hiyo ningeomba singedharau, lakini tuombe Mungu. Tuombe Mungu afanye vizuri, tuombe Mungu afanye vizuri.
Mimi kitu ambacho kinanipa wasiwasi ni kwamba huyu bondia ni mzoefu sana, Tinampay ni mzoefu sana. Anachofanya sasa hivi kwa sababu Mwakinyo yuko nyumbani, yeye ndio mwenye pressure. Yeye ndio mwenye pressure.
Elezo hapa akageuka kwenda kwenye ulingo. Kwa hiyo
Na ndio maana nakwambiaga na nasema mimi kwa jinsi ilivyokuwa pale, wale matrena ni wengi sana, watamchanganya. Angekuwa kama alifanya na mazoezi na watu watatu na watu wawili, basi awasikilize hao. Akisikiliza huku, akisikiliza huku atachanganyikiwa. Okay?
Yes.
Sio anasikiliza huku mara huku mara huku. Hayo makelele ya watu unajua ndio wanakupa tough, wanakupa support, lakini pia ujaribu kumsikiza kocha wako.
naam, anaambiwa usipige chini.
Ashaanza.
Ni nini hiyo unaita?
Ile ni real punch nzuri, punch nzuri ya mbavu, wala sio hajapiga under belt. Apiga ngumi nzuri.
Refari amechemka kidogo. Haya, tunaendelea kumwangalia pale, ngumi zinaendelea kupigwa.
Sema ndio anashusha kichwa kwenye, anapiga hapa. Unajua yule kapandisha.
Hajapiga chini ya mkanda, hajapiga chini ya mkanda, simuelewi. Sielewi kwa sababu gani refarii anasimamisha mpambano, hajapiga chini ya mkanda.
Hajapiga, hajapiga.
Yuko kwenye mpaka. Yuko kwenye mpaka. Ndio unasikia referee kabla mpambano hajaanza akasema on the belt it is okay, below the belt ndio mbaya, ndio foul.
Pambano limekuwa la wazi, piga ni kupige. Mwakinyo anaonekana kuwa mstahimilivu, ametrain kama wanavyosema Matumla. Kwa hiyo kwenye ngumi za tumbo zinaonekana hazimsumbui sana. Raundi ya 4 inakamilika.
Safi sana.
Naam, Matumla,
Yeah.
Naomba pengine kama tungeweza kupata replay
hiyo hapo, replay hiyo hapo, twende tuangalie.
tuone ngumi ile. Mimi sidhani kama ilikuwa chini ya mkanda kusema ukweli. Lakini ilimuumiza Tinampay, lakini sidhani kama ilikuwa kwenye chini ya mkanda. Ile ilikuwa kwenye mpaka, kwa sababu referee kasemaje, on the belt it is okay, below the belt ndio foul.
It's okay.
Ile ilikuwa
Unaona iko kwenye mkanda kabisa, haiko chini ya mkanda ile ngumi, haikuwa chini ya mkanda.
ndio maana unakuta maboksa wengi ambao wana matatizo ya tumbo.
Ya tumbo wanapandisha juu.
Wanapandisha juu hii boksa. Ukimwona boksa anafanya kupandisha juu mpaka kwenye kitovu.
Akipiga kikongolizi ile fantalo juu ya shimizi, ujue mambo PDG, ujue kwamba mambo yanaenda hivyo.
KPDG.
Lakini tathmini ya raundi hii iko vipi?
Raundi hii nimependa kwa sababu namuona mwili wa Mwakinyo umeanza kupata.
Nyumbani ukiangalia kupitia Azam Sports 2, hii ni raundi ya 5, nusu ya pambano, TinampyaVsMwakinyo, tukiwa bakiza sekunde kadhaa raundi hii ya 5 imalizike, na bado mabondia hawa wanabadilishana. Huyu anapiga, huyu anapiga, huyu anapiga mbili, huyu anapiga moja, lakini mpaka sasa hivi ni vigumu sana kusema nani amelemewa, nani anapeleka ngumi wapi, kwa sababu wote wamekuwa na uzuri katika kitu kimoja au kinginecho. Na Matumla amezungumzia bado weakness ya Mwakinyo, aliweza kujaribu kwenye tumbo lakini hajarudia tena kupiga kwenye tumbo, na hivyo basi kumfanya Mfilipino huyu ambaye anaonekana kwamba tumbo lake lina matatizo azidi kuwa mstahamilivu. Naam.
Raundi nzuri sana ya Mwakinyo hiyo, nimefurahi alivyocheza. Mfilipino anaanza kuonekana kama TinampyaVsMwakinyo anaanza kuonekana kama anachoka choka kidogo, alafu ameruhusu very very solid punches, ngumi ambazo ni nzito na zimeingia kwenye taya na sehemu ya kichwa ambayo itaanza kumpa kidogo wasiwasi TinampyaVsMwakinyo, na hataanza kumuingia Mwakinyo ovyo ovyo kama alivyokuwa anaingia raundi ya kwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwakinyo sasa hivi ameshachangamka, kama nilivyosema, mwili wake umepata moto sasa hivi, na naona kwamba nataka kudhihirishia Watanzania kwamba he's such a good a boxer hata zaidi ya TinampyaVsMwakinyo. Na Mwakinyo sidhani kwamba huo mchezo wake wa kuning'inia kwenye kamba alafu anamwachia ngumi moja inaweza ikapenya tu alafu ikamwathiri. Unanielewa? Asimpe hiyo nafasi kabisa, aendelee kufanya kama anavyofanya, good movement, good footwork, jab, pumping na combination na combination. Saa zingine huwa inamvunja bondia mwenzako au mpinzani wako moyo, ukiwa umeachiwa nafasi kama vile, alafu umuumizi mpinzani wako, inaweza kuwa pia ni style ya kumvunja moyo TinampyaVsMwakinyo. Lakini mi naogopa sana kwa sababu nishawahi kuona mabondia wenye uzoefu zaidi hata ya Mwakinyo wakipatikana katika sehemu kama hizo kwa kuning'inia kwenye kamba na kumwacha mpinzani atupe ngumi anavyotaka.
Hiyo atakwambia mwenyewe Rashidi hapa, ndugu yake Haji alikuwa bingwa wa vitu hivyo, anajibu hapo hapo. Naam, kwenye kona hiyo TinampyaVsMwakinyo bado anacheza na kamba, bado anacheza na kamba. Mwakinyo anasukuma ngumi, TinampyaVsMwakinyo anacheza na kamba, Mwakinyo bado hataki kumwachia, anapeleka. Hii imekuwa ni staili kubwa sana ya Mwakinyo, na kama unakumbuka kule Uingereza alifanya kitu kama hicho, lakini TinampyaVsMwakinyo alionyesha kama vile amekubali, lakini amerudi tena pale pale. Jimmy.
Raundi nzuri sana, mambo yameanza kuchangamka sasa. Raundi imekuwa raundi nzuri sana, wamebadilishana pale. Mwakinyo na yeye ameonja ngumi mbili tatu, na yeye pia kama nilivyokuwa nasema, asiegemee kamba, asimpe nafasi ya kutupa ngumi nyingi akiwa Mwakinyo amelalia kamba. Umeona pale karibu ingemcost, aache ule mchezo kabisa, kwa sababu huyu jamaa ni mgumu sana. Asining'inie kwenye kamba akamwachia jamaa atupe zile combination. Kuna moja ambayo itapenya na itamuumiza kama tulivyoona hatari yake katika hii round ambayo imekwisha. Mwakinyo awe makini, asilalie kamba, move, use your feet. Yeye ni fresher fighter, ni mdogo na ana nguvu zaidi. Sasa hivi anavyoonekana mwenzake amechoka.
Anaangalia weakness, anaangalia weakness iko wapi, anapiga. Sio anakwenda tu na mradi ana force.
Haya,
Sengea atumie, Sengea mtu lazima boxer lazima utumie ujanja ili kumpata mpinzani.
raundi ya 7 hiyo.
Aanze kutafuta mbinu na awe mbunifu, afanye vitu ambavyo vimemfanya huyu Mfilipino anachanganyikiwa, kama kumpiga kwenye tumbo na jab kuiendeleza.
Tulikuwa naangalia pambano hapa la Mfaume Mfaume, na naona Mfilipino anafanya vile vile, anatumia left hook, lakini hii ni kama foul kwa sababu kamshika kichwa na kumsukuma chini. Anatumia left hook sana, sijui kama niko sahihi Rashid Matumla, kwamba amekuwa akidanganya na kulia afu anapiga,
Ni kweli ameji off balance, ameji off balance ile kwa sio punch. Ameji off balance.
lakini amekuwa akitumia zaidi hook ya kushoto
Amepiga left hook na kama amemsukumiza na left.
ambayo bondia huyu wa Philippines anaonekana kama anataka kuanza upya, tofauti na tulikuwa tumemwona kwamba ameanza kuchoka na inawezekana kabisa akawa amekubali kile kilichotokea. Angalia Mwakinyo ambacho anakifanya akitoka kwenye kamba, lakini anaporudi hali inakuwa vile vile. Jimmy.
Ndio hivyo hivyo ninavyosema, hii si sehemu nzuri ya Mwakinyo kuwepo kwenye kamba, asikae kwenye kamba. Afanye kama anavyofanya. Huu ulingo ni mkubwa, nadhani ni futi 18, ni ulingo mkubwa huu. Ajaribu kumtembeza sasa, huu ni wakati wake. TinampyaVsMwakinyo ameshachoka.
Mwakinyo bado yuko fresh kidogo, ana nguvu zaidi. Kwa hiyo atumie ule ulingo, azunguke, asining'inie kwenye kamba sana, atampa nafasi kama unavyoona pale huyu jamaa ana ngumi nzito. Kwa hiyo Mwakinyo ajaribu kutumia ule ulingo, asikae sehemu moja, amkimbize hivi ili aanze kumchosha, lakini vile vile anamfanyia timing, akiingia vibaya anatoa left right combination itamkuta tu, kwa sababu jamaa sasa hivi namuona TinampyaVsMwakinyo mikono yake inaanza kushuka chini. Ziko balance, zina balance, ziko balance, ziko tight sana.
Ziko balance. Kwa hiyo hizi raundi mbili za mwisho inatakiwa Mwakinyo aonyeshe uwezo na amalize salama.
Akirudi nyuma anachukua muda sana mpaka kurusha ngumi moja. Huyu anarusha ngumi zaidi ya 4 kwa wakati mmoja, na hiko ndo ambacho Jimmy amekuwa akiongelea muda mrefu. Kwa nini Mwakinyo kona yake imeona hii muda wote na bado imemruhusu?
Mimi ninachoona kwa kweli kama Mwakinyo amekosa nani amekosa yani endurance, uvumilivu, alafu pia uvumilivu anao, lakini yani endurance, nguvu kidogo, nguvu.
Nimeshangazwa sana na naona kama Mwakinyo ana matatizo kidogo ya stamina, conditioning.
Sawa sawa, stamina. Sawa sawa, tuseme ukweli.
Sijui kama alitrain kwenda raundi zote 10, kwa sababu hii raundi ya 9 inaelekea, na namuona kabisa sasa hivi concentration yake imepungua kwa sababu ya uchovu.
Sawa sawa
Huyu jamaa ana miaka 35, unaona ana miaka 35, lakini unamuona ni kama ndio anaanza pambano, unaelewa, ngumi zake anazipangilia vizuri.
Ukiangalia face ya Mwakinyo inakueleza kwa taswira.
Amepunguza sana kujiamini. Kama raundi ya kwanza na ya pili uso wake ulikuwa tofauti sana, lakini sasa hivi anajijua yeye mwenyewe kwamba anataka ili pambano liishe kabla hajaathirika. Ukiangalia vizuri, ukiangalia uso wake, kwa sababu sasa hivi amechoka.
Na TinampyaVsMwakinyo bado anaonekana kutokumpa nafasi Mwakinyo. Anasogea kila eneo, anajaribu kwenda kila eneo.
Mwakinyo alikuwa anazichukua raundi zilizopita kwenye tumbo, zimemchosha sana, hata nguvu ya miguu na mikono pia, ndio kwa sababu Champa anasema kwamba kidogo kama amepunguza kasi,
Anasukuma ngumi nzuri, lakini bado Mfilipino akubali kurudi nyuma. Yeye anachotaka Mwakinyo asitoke kwenye kamba. Pamoja na ngumi anazopigwa, lakini Mwakinyo bado anaonekana snake, hatoki kuendeleza mashambulizi. Anapiga ngumi, anarudi kwenye kona. Anapiga ngumi, anarudi kwenye kona. Anakubali ngumi, anarudi kwenye kona, sehemu ambayo hatakiwi kabisa. Na anaonekana anakubali ngumi mfululizo, huku stance zake ikizidi kupungua, miguu yake inaonekana imepungua kabisa uvumilivu, kama ambavyo Jimmy alikuwa akiongea raundi ile, na Mfilipino anaonekana kulisoma hilo vizuri, huku akizidi kusukuma ngumi kadhaa katika uso wa Mwakinyo.
kuning'inia kwenye kamba. Sijui kwa nini hiyo sio sehemu nzuri sana kabisa ya Mwakinyo kuwepo. Sio asiende kwenye kamba, atumie ulingo, lakini asiende kwenye kamba. Anampa nafasi kubwa sana Mfilipino. Sijui kwa nini kona yake, pengine kona imemwambia, lakini ameshindwa.
Hebu angalia hizo highlight Jimmy, unipe tathmini unapomwangalia mwili na anavyorusha ngumi.
Hiyo sasa hivi anaonekana kama conditioning ya kwake haikuwa sawa ya raundi 10. Kwa sababu this is championship round.
sawa sawa,
Championship round ni round ya 9 na round ya 10.
yep,
Hauwezi kuwa umechoka kiasi cha kwamba unaning'inia kwenye kamba alafu unamwacha mwenzako, unampa mpinzani ambaye ni hatari sana na ni mwenye nguvu na ni sugu na ni very tough, unamwachia kwamba anakupiga ngumi anavyotaka na kuchagua. Hapana.
kunasaidia,
Kucheza nyumbani.
kunasaidia, kunasaidia, lakini sasa inatakiwa na wewe pia ujibebe.
Maombi ya Tanzania kwa Hassan Mwakinyo, raundi ya 10 na ya mwisho. TinampyaVsMwakinyo akionekana kuendelea na staili yake alianza nayo tokea mwanzo, akiwa anaenda kwenye kona na kusukuma ngumi, huku Mwakinyo naye akijibu, lakini bado anakubali kukaa kwenye kamba, ingawa anasukuma ngumi moja moja, lakini anaendelea kukubali kuzipokea ngumi zile. TinampyaVsMwakinyo ni kweli amekuwa ni bondia ambaye baada ya muda mrefu amekuja Tanzania katika mabondia wa kigeni, huku akiwa anaonyesha kwamba ngumi zinapigwa katika engo gani. Mwakinyo anaonekana kuchoka kwa kweli. TinampyaVsMwakinyo anapokwenda, Mwakinyo anapiga, anapiga. Bado hajajaribu, lakini TinampyaVsMwakinyo naye anajibu. Tatizo bado amekaa kwenye kamba, sijajua ni kwa nini bado hatoki kwenye kamba toka mwanzo tunaliongelea hilo jambo hapo.
Kuna mawili. Ni style ambayo ameizoea au ni uvivu wa ring, au amechoka.
Na hawezi tena kutumia miguu yake, hawezi kutumia miguu yake.
Mimi nasema matrena wanamtreni hakumtreni vizuri. Matrena wanamtreni hawakumtreni stamina nzuri sana.
Fitness ya Mwakinyo ni conditioning ya kwake imeonekana leo.
Fitness.
Ana conditioning nzuri na kitu ambacho kimeonekana wazi. Shabiki yoyote wa ngumi anaweza kaona raundi ya 10, kijana mdogo na ameshachoka kiasi hiki, ni hatari sana. Ukiwa na bondia mgumu kama huyu Mfilipino Tinampay ni hatari sana.
Bado inaendelea hapa akiwa anarusha ngumi zile ambazo karusha Mwakinyo, lakini bado anamwangalia TinampyaVsMwakinyo hapa, anatoa mbwembwe zake, anarusha ngumi ambazo bado zinaonekana kutokuwa na madhara makubwa, na TinampyaVsMwakinyo naye anaonekana kurudi katika kona ile. Matumla, zimerushwa ngumi nyingi.
Inabidi
Ndio sasa angeendeleza. Endeleza. Ah, my God.
Naam, Jimmy, unamsikia Snake akisema my God.